Kaka, kusema za ukweli, tangu ulipoondoka hapa nyumbani tulikuwa na maisha magumu sana. Tulifikia hadi hatua ya kuuza nguo zako zote ili tupate kula. Kila kitu ndani tukauza, ili mradi tupate chakula. Lakini ilifikia hali hatuwezi kula kuanzia asubuhi mpaka jioni hatujala, nikizungumzia masaa 24. Sio kwamba tulikuwa hatutaki kula, hapana, hatukuwa na huo uwezo wa kula. Kama mama alipoanza kunifundisha tabia za ajabu,
Mm?
alipoamua ni kuwadia wanaume ili tuweze kula. Kuna siku nilikataa kulala na mwanaume ambaye alinichagulia,
Hmm. Kwa hiyo unataka kuniambia mama ndo alikuwa anakuletea wewe wanaume, si ndo manake?
lakini hiyo tabia haikuishia hapo, kwa sababu ilikuwa ni mazoea. Na siku nilikataa kulala na mwanaume ambaye alinichagulia, na ilikuwa ni kwa 1000 tu.
Ah.
Kwa hiyo tulirudi tukagombana, mama akanifukuza nyumbani, na tabia ya kutembea na wanaume wengi ikawa ni endelevu. Mimi nikaamua kwenda kuishi kwa Bwana Gondo.
Unaona? Tangu siku ile ulivyokimbiza na kile kichoka, mimi mpaka leo nimemwambia nikurudi hapa nyumbani aondoke, lakini hataki kunisikia mwanangu.
Nani mwanao? Eh?
Naomba babangu, unasikia? Yaani nilimwambia arudi aondoke hapa. Wewe mke wangu.
Wewe mtu wako nani?
Ah.
Mama! Haya, haraka nakusubiria wewe huku. Ona alikuwa anatembea na mama yako.
Wewe mke wangu nani?
Wewe kimya.
Ngoja basi, wewe nenda naye utapata za kwako. Ndio maana tumekufuata binamu yangu, mbona hivyo?
Oya wewe. Mama mnanichanganya nini? Haya, njia hii huku. Wewe. Urudi. Sikia wewe.
Mimi nilimwambia lakini blaza, kweli kweli.
Kuanzia leo. Sikia tena unatembea na mama yangu wewe. Ile kitu halali yangu, sawa? Sitaki kurudisha tena jela wewe. Sawa mtoto wewe? Sasa hapo.
Mungu akikupa kilema kakunyimi na mwendo kidogo kidogo kisima kikubwa palipo mchanga. Ndio tuwai Mola, tusai Mola, ndio tuwai Mola. Riziki ya ngoma hainaga mageti. Sawa maradhi yako.
Wangu. Kulikoni?
Acha tu. Nina mawazo sana.
Mawazo ya nini na wewe mume wangu?
Nitoka niondoka ule mke wangu mwingine. Sina raha kabisa.
Hasa kaondoka mimi si nipo.
Hata kama uwepo mazoea kitu cha bure.
Sasa huna raha kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza mimi nilikuwa naona anatutia nuksi tu humu ndani, anatutia uzito. Katika mwanamke na wewe yule mwanamke. Labda nikwambie kitu, yale maziwa yale, vile vitu vyote alivyokuwa anakufanyia, mimi vile ninavijua sasa hivi vyote nimevikopi na nimeviongeza mara mbili yake. Yes, alikuwa anakuongezea maziwa, mimi nitakuogeshea chostiki. Yes, alikuwa anakupeleka bafuni akakubeba mgongoni. Basi mimi nitakukodia toyo, unaingia unatoka.
Sasa kwa maana hiyo mke wangu, mimi toka kipindi kile nilikuwa mweupe mimi. Toka alivyokuwa yeye. Lakini sasa hivi ngozi yangu sana sana kurudi toka alipoondoka.
Amna mme wangu, mimi naweza nitakusugua, nitafanya kama alivyokuwa anafanya yeye, na wewe yule ajuza wa nini? Amna mme wangu, mimi yale yote nimeyakopi mara mbili yake, nitakusugua mimi na choo stiki. Upo, ushawahi kusuguliwa na chokoleti wewe? Yes, alikuwa anakusugulia pipi ya magaga, mimi nitakusugulia chokoleti. Alafu Yes alikuwa anakubeba kupeleka chooni, mimi nimekukodia toyo, nitakwenda kupeleka chooni na ndani.
Sasa yale mazoea mke wangu, mazoea kitu kingine.
Mazoea nayo unamzoeaje mkajuza yule?
Hebu angalia sasa hivi jinsi inavyozidi kukaa
Sasa wewe huoni shida, mara mume mwanawe akukimbize, atakuja kukuua bure yule mwanamke, atakuponza mwanawe, atakuua yule.
Kwa maana ndio umependa hivyo mimi.
Nimefurahi kweli kweli, yani nimefurahi.
Sasa mimi nimependa akae hapo hapo nyumbani.
Akae wapi? Ah, mume wangu. Akae hapa nyumbani kwao. Hizi nywele hizi. Yaani nitakukodia saluni hapa hapa nyumbani, utakuwa nazilipia hizi kila siku. Na mwenyewe nitakusuka hizi mpaka basi.
Yaani hapa nikwambia nipo kama nyoka.
Yaani wewe mume wangu kweli unatafuta kifo hivi mwanawe vile alivyokukimbiza kama vile huoni kama atakuua wewe.
Kitu kinanitambaa mwilini mwangu. Yaani da.
Eh? Atakuua yule mume wangu, achana naye yule sio mwanamke.
E bwana, wakati nawakopesha pesa yangu niliwakopesha kiroho safi. 500,000 kwangu mimi ndogo, lakini niliwapa kwa sababu mlitaka. Naombeni hela yangu, mimi sijawakopesha. Nimewapa tu kwa ridhaa yangu, alafu mwisho wa siku mliniambia mtanilipa 500,000 tena nataka nionge. Mimi ndani kwangu mimi sina mwanamke. Hapa kwangu mimi naishi peke yangu. Cha msingi mimi nahitaji hela yangu ni kwa ajili ya kwenda kuonga, sio matumizi mengine. Naomba hela yangu, mbona hivyo? Kesho saa 2. Saa 2 sio mbali. Na 500,000 wakati nimewapa, mimi najua kabisa nimewapa kwa kuwasaidia. Lakini mliniambia mtanilipa, mimi ndani nina zaidi ya 500,000. Lakini nahitaji mnipe kwa sababu mliniambia niwakopeshe nitawalipa. Sasa mwisho wa siku inakuwaje mambo yanakuwa kama hivyo, tunazungushana bwana. Kuongea mimi mgumu, kutongoza mgumu. Naombeni hela yangu jamani. Mimi na zaidi ya hiyo 500,000. Nikopeshe 600,000. Eh bwana, siku nyingine mtakuja mtakuwa mna shida. Mtashindwa kuwakopesha.